بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika khutba ya nne kuendeleza mada ya fannu tadbiri fil maisha, fani ya kupanga maisha kwa Muislamu, na tukiwa pia tuko katika mwezi mtukufu wa Rajabu, mwezi wa amal, mwezi wa ibada, mwezi wa kujilelea ruhu, mwezi wa kujipanga kwa kujitayarisha na Ramadhani. Tumefikia katika mikakati sasa inayotakikana kuwekwa ama kufuatwa katika suala zima hili la kupanga maisha. Tulizungumzia juma lililopita mkakati wa kwanza ambao tuliupa ina an-nadhmu wal-indibat. Kitu cha kwanza tukitaka kuingia katika masala ya kupanga maisha ni kujiwekea sisi mipango. Na hili nikilirudia kwa ufupi leo, nataka kuingia katika mkakati wa pili. Ni mahala ambapo Waislamu kwa ufahamu wao finyo wa kuufahamu Uislamu au ufahamu wa makosa wa kufahamu baadhi ya misingi ya kiitikadi ya Kiislamu, wamelipuza sana suala la mtu kujipangia mambo yake. Kumbuka al-Imamu Ali alayhi salam baada ya kupigwa upanga na akawa sasa daktari amekuya amemwambia usia, hakuna matokeo mazuri ya kidaktari isipokuwa kuye miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatoa wasia wake mrefu akiwahusia wane. Akafika kwenye kipande, wasia ni mrefu lakini mimi nataka kunukuu kipande hiki tu. Aliponena kumkhutubu al-Imam al-Hasan wal-Hussein akamwambia, usikuma, na wahusia nyinyi wawili, wa kulla man au wa kullu man balaghahu kitabi, sio tu nyinyi, na kila atakayekufikiwa na huu ujumbe wangu. Ikiwa leo sisi twafikiwa na huu ujumbe, bitaqwa Allah, kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila kitu cha Muislamu lazima kianze na nini? Na takwa. Na utakuta hata Mwenyezi Mungu akitaka kutuambia mambo mingi akituambia ittaqullaha katika mambo ya mipango, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kila nafsi iangalie ni yapi walioyatanguliza kesho. Hiyo ni katika mipango, kuangalia mustakbali wako umeupanga vipi, sawa mustakbali wa duniani ama mustakbali wa wapi, wa mbali, wa akhira. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Sasa atuambia bitaqwa Allah, Na wahusia kwanza kumcha Mwenyezi Mungu, pili wanadhmi umurikum, na kupanga mambo yenu. Wanadhmi umurikum, na kupanga mambo yenu. Na mahala kwa lugha za kieo tunapochengwa sana, mahala tunapopitizwa na wengine pakubwa Waislamu ni mahala pa kukosa mipango katika maisha yetu. Kwa hoja mara nyingine ndio zile nena mtazamo finyo, mafuhumu za makosa katika kufahamu baadhi ya misingi ya kiitikadi, kwamba kila kitu hupangwa na Mungu, alitakalo Mungu ndilo litakalo kuwa, wama tashauna illa an yasha. Tukatia na aya ambao ni maneno ya kweli, tusifahamiano makosa. Hakuna kitu kitakuwa duniani nde ya maamuzi na matakwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuwa na uwezo ni shay na kuutumia uwezo ule ni shay'un akhar. Nitawapa mfano. Mfano, Mwenyezi Mungu hafananishi na kitu, ni mfano wa kwa kadri kufahamisha fikra. Mwalimu klasini ana darasa, amewasomesha vijana wale 30 mathalan katika lile darasa. Anao uwezo mwalimu wakati wa mtihani kuwapasisha wote ama hana? Anao uwezo, akitaka atachukua yeye azijaze zote zile karatasi majibu yake. Swala liko hapa. Anao uwezo mwalimu wa kuwafanya vijana 30 wote wapate 100 kwa 100? Jibu, anao uwezo, lakini ndivyo yanavyofanywa. Kuna maana gani sasa tuambiwe bwana, skuli hii klasi yake vijana 30 wote wamepiga A, lakini alowajibia masuala yote ni nani? Ni mwalimu. Kiasi fulani fikra hii tuilete kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye laisa kamithlihi shay. Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kutufanya sisi sote matajiri? Anao. Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kutufanya sote tunao elimu? Anao. Lakini amepanga yaende hivyo? Hakupanga. Ni lazima mwalimu amsomesha kijana, amsaidia, na kijana afanye nini? Ajisaidie. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akupangia mambo yako, lakini na wewe ujipangie. Sasa hapa ndipo msingi wa kwanza, tujifundishe mipango katika maisha. Hatuwezi kuwa na fanu tadbiri fil maisha kama sisi ni watu hatuna mipango. Hatuna mipango katika kulala kwetu na kuamka kwetu. Hatuna mipango katika pato letu na matumizi yetu. Hatuna, huishiwa tu. Tumeamka asubuhi leo kununuliwe kitu fulani, kununuliwa, kununuliwe pazia, kununuliwa, kununuliwe mipira. Bajeti ya kubali. Lakini utakuta sisi tuenda kwa kutabana, fulani wamefanya na sisi twafanya, au huenda kwa ada, yafanywa hivi na sisi lazima tufanye. Sasa hapa ndipo mahala muhimu sana ambapo nilipatilia mkazo, nimependa kuparudia, kuwe na mipango. Na ndio ile hadithi ya Imamu Musa al-Kadhim niloianzia siku ya kwanza khutba zangu, alipotuonesha jinsi ya kupanga maisha, akatupa misingi hii, akatuambia ijtahidu, fanyeni bidii, an yakuna zamanukum 4 saat. Usiamke tu na kulala na kuhesabu siku, weka mipango timetable. Leo sisi tukisomeshwa madrasa, hauza, maskuli, walimu walikuwa wakitusisitiza ujiwekee mwenyewe barnamiji yako kabla ya ile barnamiji ya skuli. Nitaamka saa ngapi? Mathalan saa 11 alfajiri, kuanzia saa 11 mpaka saa 11:30 mimi nitakuwa ni kipindi cha kuswali, kusoma dua, kusoma Qur'an mathalan. 11:30 mpaka 12 nitafanya revision au preparation, tahdhir ya masomo ambayo ndio kuyasoma, kama wewe ni mwanafunzi, na kama ni mfanyikazi itakuwa lugha nyingine. Wahakadha mpaka saa fulani nitatoka, nitakwenda kazini, nitakwenda skuli, nitatoka saa 11 nitakwenda. Ndio maana panga, gawanya sehemu nne. Na niliwaambia sehemu nne si maana ni nne, yani katika barnamiji yako waweza kuigawanya sehemu 10, lakini katika sehemu hizi 10 imamu ataka kukwambia Mambo haya manne yasikosekane. Yaweza kuwa moya lina sehemu tatu, moya lina sehemu nne, moya lina sehemu mbili, moya lina sehemu moja tu, lakini yasikosekane. Kwanza ndio leo akatuambia saatan limunajatillah, saa ya kwanza ya ibada. Lazima katika timetable yako kila siku, kama mtu, kama family, uko nyumbani, mume mke na vijana, munatenga wakati, munaswali alfajiri pamoja, munatenga wakati, mwaweka hizbu, wewe na mkeo na wano na wale members walioko ndani ya family, hata kama ni dakika 20. Saatan limunajatillah, katika timetable yako kuweko nafasi ya kuabudu, na hii itakuwa ni alfajiri, dhuhur na alasiri wakati wa kuswali, magharibi na nini na isha. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Pili, wasaatan li amri almaash, kisha kuna time ya kazi. Kuna time ya nini? Ya kazi, ya kutafuta maisha, ndio hiyo li amri almaash. Kazi kazi, wakati wa ibada ibada, wakati wa matezo matezo. Usiishi mseto wa mambo haya. Kuna watu huishi katika mseto, humtambui uko kazini ama uko kwenye matezo. Kuna watu huwatambui wako masomoni ama wako kwenye nini? Matezo. Baadhi ya wanafunzi hayui time ya matezo ni ipi na time ya nini ya kusoma ni ipi. Wasaatan li amril maash. Tatu, wasaatan li muasharati likhwan. Kuna na kipindi sasa cha kutangamana na watu. Sasa kila mmoja kwa sampuli zake, kila mmoja una maskani yake, kila mmoja una baraza yake. Kuna watu wapenda kwenda barazani, kuna watu, lakini lazima, kwa sababu mwanadamu kama anavyotuambia Ibn Khaldun, mtaalamu wa kijamii mkubwa wa Kiislamu, atuambia al-insanu madaniyun bitaba. Insan, mwanadamu ni kiumbe wa kijamii kimaumbile, hawezi kuketi pweke pweke. Wako baadhi ya watu kama ambao hawako katika jamii, alhamdulillah, anao saa hizi mbili za kwanza, time ya swala mkosi msikitini, kwenye hizbu, kwenye dua, mipango yake ya ibada iko sawa. Akimaliza kazini perfect ye, saa moja kama una duka ufungua mpaka saa 6:30 uende zake kuswali, saa 8 ufungua duka mpaka saa 3 ya usiku, wa hakadha, ungia zake nyumbani ulale. Hana nafasi ya kutangamana na mtu kwenye ile jamii. Yeye kukipangwa lolote haisabiwi, ambao hii Kiislamu ni makosa. Islamu ni mtu wa kutangamana, na ndio utakuta kwa nini Mwenyezi Mungu alitutaka tuwe kuswali jamaa. Kwani ibada ukiswali wewe peke yako nyumbani na Mwenyezi Mungu haitoshi? Bali nitawaambia jambo kubwa zaidi. Mara nyingine kama mataamali, ukiketi peke yako chumbani ukaswali, utaiona swala ina khushui zaidi, ina khudhui zaidi, ina tarkizi zaidi, wahisi wewe ina uzito zaidi. Ukiwa kuswali jamaa huku utaona zishawishi ni zingi, mara nyingine za kukosesha khushu. Lakini kwa nini ikawa swala ya jamaa itakuwa ni bora kwa 7 wa 20 daraja kuliko swala ya kuswali peke? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aitaka swala iwe na bu'd ijtimai, iwe na upande wa tangamano la nini, la kijamii. Kwa sababu ukija kuswali hapa tutayuana, tutazungumza, tutasalimiana, tutabadilishana mawazo. Kwa hivyo wasaatan limuasharatil ikhwan, kutangamana na marafiki ambao imamu amewaekea sharti, walio waaminifu, ambao watawaonesha kasoro zenu wakati mkiwa na kasoro, ila akhirihi. Ya mwisho ya nne, wasaatan takhluna fiha liladhatikum, kisha kuwe na sehemu ya raha zako, kuwe na sehemu ya nini, ya raha zako, lakini fi ghairi muharramin, katika mambo yasiokuwa na haramu. Sasa raha zako pia, kila mtu ana raha zake. Kwa maana ni lazima pia Muislamu katika maisha yake awe na saa au masaa mawili kwa siku ya kuipumbaza nini, nafsi yake. Lakini msingi ni nini? Kusiwe na haramu.
Kuna sasa niliwaambia kuna wenye mipira, kuna wenye kupenda bichi, kuna kila mtu kwa starehe zake. Kisha akanena hii ya nne hii ya raha hii itawasaidia katika kutekeleza yale matatu. Yani itawasaidia kufanya ibada, itawasaidia kufanya kazi, itawasaidia kutangamana na wenzao. Hii inamaanisha nini ndugu zangu? Sitakuirudia hii hadithi mara kwa mara. Hii inamaanisha an-nadhmu, kwanza kuweka mipango, timetable, barnamij. Pili, al-indhibat, yani al-iltizam, kuifuata, sio tu kuiweka. Kuandika ni rahisi. Naona kila siku mara utaamua, hata mimi nikitoka leo umesikia hii khutba nitakwenda kuiandika barnamiji yako, utaiandika. Napenda mtu asivundike moyo, si kazi rahisi kuiandika, utaiandika. Baada ya siku 4 5 ukirudia utaiona pengine implementation yako ni 40%, ni 30, na mara hukuponyoka, na mara huja awamil kharijia, kuna mambo pressure fulani zaja. Wewe ulipanga saa 4 kusoma, mara kuna mazishi. Wewe ulipanga sijui time fulani ni kadhaa, mara kumetokea tausia, mara sijui kuna mgonjwa ataka kwenda kuangaliwa, mara sijui kuna mitingi ya dharura. Sasa hii ni kawaida, musi panic, lakini hakikisha umeweza kutekeleza 40, 50%, lakini kuwe na nini? Istimrar, na kila baada ya wakati ukiboresha, kila baada ya wakati ukiboresha. Na jamii, mazingira yatusaidia. Ukiishi katika mazingira ya watu wasiokuwa na mipango, wewe peke yako ukitaka kuweka mipango huwa tabu sana. Lakini ukiishi katika mazingira ya watu wenye mipango, wewe usiokuwa na mipango waweza kuzengea mtu wa kunena naye. Manake watu wetu, mtu aweza kuamka asubuhi au akaamua tu yonda kumpitia fulani, pige na story. Akia akakubishia mlango, akakuingilia, akakuketia masaa mawili nyumbani. Hayui wewe kipindi kile una barnamiji gani. Na kuna sasa na hizo ada na dasturi, mtu akiingia hufai kumwambia toka mpaka aamue kutoka wenyewe. Kuna na wale waelewao ishara za kutoka, kuna na wale wasoelewa. Sasa hukupa kazi kubwa, kuna challenges mambo kama haya katika kujiwekea mipango. Pili, katika mkakati wa pili, narudia kukariri vitu kama hizi, si za kusoma, ni za kuzishika, tujaribu kuzitekeleza. Msingi wa kwanza, an-nadhmu wal-indhibat, kujiwekea mipango na kujilazimisha kuifuata mipango unayojiwekea. Pili, al-amalu wal-juhud. Kila ukiwa busy, kwa lugha za kieo, kila ukiwa na kazi ya kufanya, ndio kila unapojali mipango ya maisha yako. Kinyume na sisi, utamwona mtu kwambia mimi niko busy siwezi kufanya kitu. La, hii kitu kinachoitwa faragha, kutokuwa na la kufanya, ndio maradhi makubwa yanayosababisha. Maanake mtu hana la kufanya, ajiwekee mipango ya nini? Ajiwekea mipango, kujiwekea mipango ya mambo yake anayoyafanya. Sasa mtu hana la kufanya, ajiwekee nini? Sasa huyo akiamka saa 2 asubuhi sawa, akiamka saa 4 siku nyingine ni sawa, akiamka saa 6 ni sawa, akilala saa 1 ya magharibi ni sawa, akilala saa 4 ni sawa, akikesha mpaka asubuhi ni sawa. Kwa sababu gani? Laisa ma ladaihi au laisa ladaihi ma ya'mal, hana anachokifanya. Kwa hivyo hatuwezi kumtaka awe na mipango mtu asokuwa na la kufanya. Ili uweze kuwa na mipango, jiwekee mambo ya kufanya. Usiuate wakati wako ukupitie tu hivi mabarazani na kuropokwa. Na utaona Uislamu katika Qur'ani na katika hadithi umetuambia huyu kiumbe mwanadamu ni kiumbe saa zote aliyoko katika changamoto na mapambano na utekelezaji. Ile Suratul Balad twaisoma sisi, la uqsimu bihadhal balad wa anta hillun bihadhal balad wa walidin wa ma walad. Kisha kinachotaka kuthibitishwa kwa ziapo zote zitatu hizo nini?
Laqad khalaqna al-insana fi kabad, tumemuumba mwanadamu katika mapambano, katika shida, katika kutoa juhudi, katika kufanya kazi. Hii ndiyo tabia ya maisha ya hapa duniani. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. E mwanadamu, wewe uko katika mapambano na bidii, wakimbilia kwenda kwa Mola wako uende ukakutane naye. Kwa hivyo ndiyo tabia ya maisha. Al-Imamu Al-Kadhim amepokewa, sikilizeni hizi hadithi nitaka nizisome kisha nije kuusherehe msingi. Kuna bwana mmoja alimuona kufanya kazi kwenye shamba yake mpaka maguu yake yametota majasho, yani lile jasho linamshuka. Sio sawa kumuona mtu akifanya kazi ngumu, hamali. Saa nyingine unaweza kumuona hamali afanya kazi mpaka wamuona ametota ye mzima ashuka jasho. Huyu bwana alimuona Imam Musa al-Kadhim katika hali hiyo, yuko katika kazi, jasho la mshuka, akamwambia ju'iltu fidaka Maulana. Hii ni lugha ya Kiarabu kwamba sisi tuko tayari hata masala ya kusaidia kazi, kutoa ruhu zetu kukufidi wewe, tuko tayari. Yani tutume neno lako tu, sisi tutafanya, wewe huhitaji kufanya kazi hizi. Ju'iltu fidaka, aina rijal, watu tele hawa watume tu. Lugha hizi ziko sana. Tusende kwa maimamu mambo makubwa, tuwe kwa maya huku ya ufuoni, maya maondo. Hata sisi walimu sengine kama waweza kuya hapa ukamuona ustadhi mathalan ushishe fagio ufanya nini? Hupea. Utasikia jamaa kwambia anafundi wote hawa wewe hupea. Kuna kosa gani wewe ukipea kama mfano mwema kwa wale? Na mara nyingine kuamrisha kwa zitendo ni bora kuliko kuamrisha kwa maneno. Amwambia aina rijal, wanaume tele hawa, wewe ushishie jembe wewe namna hiyo jasho kukatika. Akamjibu akamwambia ya Ali. Huyu jamaa alikuwa akiitwa Ali. Wewe umeniona mimi mjukuu wa sabao bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Amwambia kad amila bil yadi man huwa khairun minni, amefanya kazi kwa mikono yake mtu ambaye kwamba ni bora kuliko mimi, wa min abi, na kuliko babangu. Babake yani ni al-Imam Jaafar as-Sadiq. Fakultu, jamaa akamwambia wa man huwa, ni nani hoyo bora kukuliko wewe na babako alofanya kwa mkono? Qala, akamjibu Rasulullah, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa amirul mu'minin Ali bin Abi Talib. Sote twasoma kwenye sera ufanya kama nyimbo tu zile. Mtume alipokuwa na miaka 25 aliajiriwa na nana Khadija, wengine hunena hakuajiriwa, aliingia katika mudharaba. Mudharaba ni aina za biashara siku hizi watu wazifanya sana, wampa mtu pesa ainvest kisha mwashare nini faida, yani wampa rasilimali. Kama maduka mengi leo yako waweza kuwa wote huendeshwa na duka moya. Mtu akupa nguo hizi, nenda kauze shilingi 500, ukipata zaidi ya 500 ni chako. Sasa wewe ukiwa hodari wa kuuza, ukaenda ukauza kila nguo 600, 100 ni yako. Hii tunaita ni nau ya biashara. Mtume amefanya kazi hizi, amesafiri mpaka Sham kwa ajili ya biashara, kwenda kutukua mali, kwenda kupeleka mali. Amelima. Amirul Mu'minin alikilima shamba yake kwa mkono wake. Amwambia hawa ni bora kuliko mimi na kuliko babangu na kuliko mababa zangu, wamefanya kwa mikono yao. Kisha akamwambia wahuwa, na hilo si la mtume peke yake, wahuwa min amali nabiyina wal mursalina wal awsiyai wasalihin. Hizo ndio zilokuwa kazi za mitumi, hizo ndio zilokuwa kazi za watu wema na mawalii. Hayo ndio mambo sisi tulofumbua mato huku tukiyaona. Tamkuta mtu anaduka na kishamba, anaduka na ng'ombe, ana kazi ile, ana na kuku, ana kazi ile.
Watu wazee wetu hawakuwa ni watu wameketi kutegemea kazi moya. Hayo ni mambo ambayo tumeyaona kwa baadhi ya mashehe zetu. Walikuwa ni walimu wakilima mashamba, walikuwa ni walimu wakifanya biashara ndani ya majumba ya kuuza barafu, ya kuuza kila sampuli. Yote yale ni nini? Ni msingi huu, al-amalu wal-juhud. Lazima tufanyeni kazi kwanza kabla ya kuja kwenye mipango. Katika hadithi nyingine amepokewa pia kwa Imamu Sadiq alayhi salam, alionekana na yeye pia jasho la paa la mteremka, na katika mkono wake ushishie jembe na uvee kitambi kizito, alima shamba lake na jasho la mtiririka. Akaambiwa maneno kama haya, vipi wajitesa na watu? Akajibu, inni uhibbu an yataadha ar-rajul, mimi napenda kumuona mtu apata shida. Kwa nini? Bihari shamsi, kwa joto la jua, fi talabil maisha, akitafuta maisha yake. Yani kwa lugha yetu, mi napenda kumuona mtu hula jasho lake, hula kupitia nini? Jasho lake. Na hadithi ni nyingi, lakini niwamalizie na leo kuna mazishi, kuna nini, sitaki kurefusha, na hii mada ni ndefu, pengine mtanisamehe ukiona nimerefusha. Na hizi hadithi nitakazokuzisoma sasa, nawaomba sana ndugu zangu muzitie akilini sana. Imamu Sadiq alayhi salam alipambana na bwana aitwa Ali bin Uqba. Imam akamwambia, ya Abdallah, ihfadh izzaka, e mja wa Mwenyezi Mungu, hifadhi sharafu yako, hifadhi utukufu wako, hifadhi ubinadamu wako. Huyu bwana akamuuliza Imam, wa maizi, wamaanisha nini ukiniambia sharafu yangu na utukufu wangu ni uhifadhi? Imamu akamwambia, ghuduuka ila suqika wa ikramuka nafsaka, kuamka mwenyewe asubuhi ukaenda sokoni kutafuta riziki na kujikirimu nafsi yako, yani uishi kwa bidii yako, si kwa kupoa sadaka. Uishi kwa bidii yako, si kwa kupoa sadaka. Vijana mabarobaro, youth, kuna kitu nataka kuwaambia kama nasaha, na naomba munifahamu vile ninavyokikusudia. Katika ndia moya waliotutumilia wazungu sisi wa Afrika kutuzembesha na kutufanya ni watu ovyo katika dunia, ni kutufahamisha kwamba sisi ni watu huishi kwa misaada. Hili ni message muhimu sana. Hawatungi zitabu kutuambia maneno haya, wala hawaneni kwenye zombo za habari, hutufanyisha. Na mafundisho ya kufanyishwa ni abla kuliko mafundisho ya kusomeshwa. Na ndio utaona hizi NGOs, ziangalieni uzuri sana. Hizi NGOs, siko kwenye kupinga mimi muunde zikundi, muunde sijui Lamu kadhaa, sijui Lamu kadhaa, lakini tahadharini sana na kuzembeshwa mabongo yetu ya vijana yakaketi kuandika proposal na kungoja tu misaada ya international na ya organization, itakuya wapi na itatoka wapi. Yawaondosha nyinyi katika sekta ya maisha huku tini, watu wakawaingia wakatukua nafasi za makazi, nyinyi muketizie mamezani mwapanga proposal kungoja kazi zie. Kazi ya plumbing, kazi ya wiring, kazi za kujenga, kazi za zibarua, kazi za kupiga rangi, hizi ni kazi hazitaki proposal wala hazitaki NGO wala hazitaki organization. Tumezikimbia zote, tumetaki in suruali zetu na mashati na tutukuzie mafaili, na kila amali zao kusoma aitwa huku kwenye kungoja NGO. Naomba nifahamike, msende kuvunda grupu ha? Twataka tuweko kila mahali kwenye NGOs tuwepo, hata kukipangwa chama cha volleyball pia na sisi Tuwemo ndani, lakini pia hata katika kuzanya chai kwa tupa barabarani atakatuwemo. Maana ya umma ulioamka ni ule umma unaoona wakati kuna hoteli ya kuzanywa chai 300 wao wako, na wakati kuna buli ya kuzunguka barabarani ya kuzanya shilingi 20 pia wao wako. Naeleweka nafikiri vizuri sana, kwa sababu hutukosesha ubinadamu wetu, izi yetu, sharafu yetu, tuketizie twangoja misaada. Kumuishisha mtu kimisaada saa zote ni kumaliza ubinadamu wake, na ndio huja misaada itakuja, mara tutapoa sharti hii tuta compromise, mara tutapoa sharti ile tuta compromise. Tukishtuka sisi ni watu twa compromise, twa compromise, kisha tukiketi mezani, hata ukiwaambia jamani, nimefanya sasa ustadhi, tutafanya hii bila ya hizi sharti hatutoipata hii, bila ya kukubali hayatakuwa haya. Hayo ni mambo. Hadithi nyingine, imamu amepishana na bwana mmoja, moyo wao ni mchapakazi, kina akamuona hakwenda kazini siku hiyo, pishana naye barabarani, uve nguo za kawaida kabisa, akamwambia mali araka tarakta ghuduwaka ila izika, mbona nakuona leo kwenda kazini wewe? Ule bwana akamjibu, sikilizani vizuri, janazatun aradtu an ahdhuraha, kwani huyu yeye kuna kuzika na mimi nimetaka kwenda kuzikani. Imamu akamwambia fala tada'i rawaha ila izika, usivate kwenda kutafuta utukufu wako. Hakumwambia usiende kwenye janaza. Sikizeni hii hadithi vizuri sana. Alipomwambia ndao kuzika, imamu akamwambia la, usiende kuzika. Mama ameshiria kitu hapa. Kwani kuzika ni dakika ngapi? Utasikia mtu afunga duka kutoka asubuhi mpaka saa 10, hoja kubwa leo kuna nini? Kuna kuzika. Sio ndio tabia zetu hizi jamani? Usikubali kuzika. Kumzika Muislamu ni haki, min haqi almuslimi ala almuslimi. Moja nini? Ende akamzike akifa. Lakini usizifanye hizi ndio sababu wewe kitu cha kutekelezwa kwa dakika 20 ama saa moja, wewe umepotea masaa 4 kazini, hatukuoni. Ukia nini? Leo kulikuwa kuna kuzika. Wewe umepotea masaa 3, leo nini? Leo kulikuwa kuna tausia. Leo kulikuwa kuna halili. Ndio yale maduka yetu kila ukaenda limefungwa. Leo mara sijui amekwenda kwenye birthday, leo mara sijui amekwenda kwenye kuzika, leo sijui amekwenda kwenye matanga, leo sijui ni 40, leo sijui eda ushuka, leo sijui upakwa hina, leo sijui mtiwa wanda. Endeleani mpaka mwisho. Sasa kisha tuketizie duka uporomoka uporomoka, kisha mtu tainuka kwamba imepigwa koko. Ala kulli hal. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, msingi wa pili nitakomea hapa na nitakuja kuujaliza leo. Nimewambia tuna mazishi, tutaka kwenda mazishini katika haki za Waislamu. Ni kwamba tuwe na nidhamu na tuifuate nidhamu, msingi wa kwanza. Msingi wa pili, hatuwezi kuwa na nidhamu kama si wachapa kazi. Na kazi ni lazima zifanywe, awezao kufanya mbili afanye, awezao kufanya tatu afanye. Na saha yangu ya mwisho, ndugu zangu, hususan wenye majukumu, tuko katika ulimwengu, hakuna, ni wachache, ni asilimia chache wanaoweza kuishi kwa kipato kimoya. Ni wachache sana wanaoweza kuishi kwa kipato kimoya. Wale wapatao mishahara ya 200,000 na 300,000, wa masala mbali, lakini majority huku tini hakuna mshahara ambao wakifu mahitaji yako hata ya mwezi mzima, mara nyingine hata ya wiki mbili. Suluhisho ni nini? Aljuhdu wal amal. Kila nafasi ambao twaweza sisi kuipatiliza, kugundua kizalisho kingine, kugundua kipato kingine, ndipo wakati sisi tutakapokuweka. Kuketi tu kulia mshahara haututoshi, hautatui tatizo. Tutalala tukiamka twalia, tutamaliza mwaka tukiingiliwa na mwaka mwingine twalia, lakini lifestyle imebadilika, mitindo ya kuzalisha imefanya nini? Imebadilika, mahitaji yamebadilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia Ni katika wale ambao kwamba yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.